Mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti, ikiwa leo ni Jumapili ya Julai 5 mwaka 2015. Katika kipindi hiki utakuwa nami Immaculate Kilulia. Naanza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni bunge laenda mrama, spika atimua wabunge wengine 23 kutoka upinzani, wahamasishana kuendeleza mapambano kuanzia Jumatatu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano ambalo uhai wake unaisha Julai 9 linaonekana dhahiri kwenda mrama baada ya wabunge 23 kumlazimisha spika kuwatimua kikaoni wakipinga kuwasilishwa kwa miswada mitatu kwa hati ya dharura. Kwa siku tatu mfululizo, Spika Anne Makinda amekuwa akipata shida kuendesha chombo hicho cha kutunga sheria kutokana na mbinu waliogundua wapinzani ya kupiga kelele kukwamisha shughuli za bunge. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, Warioba sema CCM ina kazi ngumu kumpata mgombea urais. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5, inasema waziri mkuu wa zamani Jaji Joseph Warioba amesema CCM inakabiliwa na kazi ngumu ya kumpata mgombea urais atakayepeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi wa mwaka huu, akionya kuwa makundi ya urais yasipomalizwa yanaweza kufika hadi ngazi ya kata. Zitto aanika majina mabilioni ya Uswizi ni miongoni mwa habari zilizopamba ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Mwananchi, lakini habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe jana alianika orodha ya majina ya watu wanaotumiwa kuhodhi akaunti zenye mabilioni ya fedha nje ya nchi, lakini akasita kuyataja kutokana na sababu za kisheria. Zitto aliwapa waandishi wa habari orodha hiyo akisema waende kuifanyia kazi kwa kuwahoji wahusika kulingana na taaluma yao. Orodha hiyo ina majina yenye asili ya Kiasia isipokuwa wachache ambao wanaonekana wana majina ya Kibantu. Kivumbi cha urais chaanza kutimka Dodoma ni habari nyingine katika ukurasa wa pili. Inasema mchaka mchaka wa uchaguzi ndani ya CCM umeanza rasmi mjini Dodoma kwa kamati kuu kuanza vikao kupitia na kujadili ilani ya uchaguzi ya chama hicho kwa mwaka 2015. Risasi za lindima BVR, mkutano Zeki wavunjika ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mwananchi. Inasema wakati watu watano wakijeruhiwa, wawili kwa kupigwa risasi kwenye uandikishaji wa wapiga kura eneo la Makunduchi, mkutano baina ya tume ya uchaguzi Zanzibar na wadau umevunjika kutokana na mzozo wa mgawanyo wa majimbo. Na nikitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wa kwanza lenye laandika sakata la gesi, nusu ya bunge ukawa wafukuzwa, Spika Makinda awapiga stop wengine 35 kushiriki vikao vyote vya bunge, wenyewe wasema hadi kieleweke, wawaita wenzao kwenda kuongeza nguvu, wasome wapingana, wanasheria wajiandaa kupinga mahakamani. Lakini pia andika Zitto ataja 99 walioficha fedha Uswizi. Na katika ukurasa wa pili kwenye gazeti limeandikwa wafuasi wawili wa CUF wapigwa risasi Zanzibar. Na ukurasa wa tatu Sukwa ataja wagombea urais watakaopenya kamati kuu. Ni katibu mkuu wa zamani wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM Sukwa Said Sukwa ametaja orodha ya wanasiasa 10 wanaowania urais kupitia chama hicho kuwa mmoja wao anaweza kuibuka kuwa mgombea wa urais. Sukwa ambaye alikuwa akizungumza na gazeti hili nyumbani kwake Mpandai, wilaya mjini Kisiwani Unguja, zaidi alisema ndani ya chama hicho hakuna mgombea mashuhuri bila CCM. Dr. Shein kupitishwa kugombea urais leo, kamati kuu ya kutana kwa dharura Dodoma ni habari nyingine katika ukurasa wa tatu. Inasema kamati maalum ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa Zanzibar inakutana leo kupendekeza jina la mgombea urais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar kwa tiketi ya chama hicho. Na kwa upande wa gazeti Majira katika ukurasa wa kwanza laandika wabunge 35 Ukawa wafukuzwa bungeni, sasa wafikia 43, wadaiwa kukiuka kanuni wazuiwa kuingia vikao vitano mfululizo. Lusinde aibua mjadala, Wenje alianzisha. Lakini pia CCM Zanzibar kumpitisha mgombea urais leo. Makinda sema chanzo cha fujo ni hiki, afafanua sababu ya wapinzani kutolewa nje. Habari hii inapatikana ukurasa wa tatu. Ni spika wa bunge Bi Anna Makinda jana ametoa ufafanuzi kuhusu tukio lililotokea bungeni mjini Dodoma juzi, ambapo wabunge watano kutoka upinzani wamefungiwa kutohudhuria vikao vya bunge kwa kosa la kufanya fujo bungeni na kudharau mamlaka ya spika. Na ukurasa pili kwenye gazeti hili ni habari za kimataifa, ambapo kuna habari inasema Congo Brazzaville yashutumiwa kukiuka haki za binadamu. Habari hii inatoka Brazzaville, Jamhuri ya Kongo. Inasema shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International limesema kuwa Hatua zilizochukuliwa mwaka jana na Jamhuri ya Kongo Brazzaville katika flemu ya kuwafukuza wahamiaji haramu nchini humo zilikiuka haki za binadamu. Hamas yalaani mashambulizi ya kigaidi Misri ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa pili kwenye habari za kimataifa. Katika gazeti Majira inasema mjumbe wa tawi la kisiasa la harakati ya mapambano ya Kiislamu la Palestina Hamas amelaani mashambulizi ya kundi la kigaidi la wilaya Sinai katika rasi ya Sinai ya nchini Misri. Boko Haram waua 200 katika siku mbili. Habari inatoka Abuja, Nigeria. Inasema kundi la wapiganaji la Boko Haram limeua watu 200 katika mashambulizi yao mapya dhidi ya nyumba na misikiti nchini Nigeria kwenye kipindi cha siku mbili zilizopita. Na kwa sasa basi nakamata gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wa kwanza lenye laandika gesi ya hujumiwa inufaisha wachache, fursa kubwa ya kuondoa umasikini yachezewa, wafanyabiashara wenye uchu waingiza fedha. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Ni jitihada za serikali kuhakikisha rasilimali adimu ya gesi yenye fursa ya kutokomeza umasikini kwa Watanzania wote inanufaisha umma zaidi zimeendelea kupingwa ili rasilimali hiyo inufaishe sehemu ndogo ya jamii. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni masharti magumu mfuko wa gesi hautakopesha serikali, mashirika ya umma na binafsi. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa tatu. Inasema hatimaye baada ya hujuma ya wabunge wa kambi rasmi ya upinzani kushindwa, serikali imewasilisha bungeni miswada ya sheria kuhusu masuala ya mafuta na gesi, huku matumizi ya mapato ya gesi yakiwekwa vizingiti. Na kwa upande wa gazeti Jambo Leo sauti ya Jamii laandika timu atimua bungeni, spika au atimua bunge wengine wa Ukawa 35 waitana Dodoma kupanga mikakati zaidi. Lakini pia mgombea urais Zanzibar leo Zitto awataja vigogo walioficha mabilioni nje ni miongoni mwa habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Jambo Leo. Katika gazeti Mzalendo likiandika urais CCM 2015, Msekwa asema hakuna atakayeonewa, asema vikao vya chama vitamhukumu kila mgombea kwa haki, kanuni kumbeba atakayekuwa bora, wengi kumuunga mkono, atakayekatwa ruksa kukata rufaa, atoa mfano Malecela 2005, tano bora kufahamika Alhamisi, mgombea rasmi Jumapili ijayo. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema makamu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Pius Msekwa amezungumzia mchakato wa kuwania urais kupitia CCM ambapo ameainisha jinsi mchujo wa watiania utakavyofanyika kwa haki. Akizungumza mjini Dar es Salaam jana, alisema mchujo wa wagombea 42 walijitokeza kuwania uteuzi wa chama hii ili waweze kupeperusha bendera ya CCM utazingatia misingi na haki na kwamba hautasababisha athari zozote kwa chama. Gazeti Zanzibar Leo laandika majimbo mapya Zanzibar wakati wote, lakini pia neki Zanzibar kujifungia kisiwandui. Zanzibar Komoro kutekeleza makubaliano ni habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Zanzibar Leo. Na kwa sasa naangazia habari za michezo, nikianza na gazeti mahususi la michezo Dimba katika ukurasa wa kwanza lenye laandika kocha mpya Simba usipime awahenyesha wachezaji dakika 120, lakini pia Yanga Sports Club yafanya mambo kimataifa, wachezaji wote kufanyiwa vipimo kesho. Mgosi amvua jezi Messi Stars wa bishi ni miongoni mwa vidokezo katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Dimba, na ukurasa pili kwenye gazeti hilo kuhusiana na habari ya kocha mpya Simba usipime. Ni kocha mpya wa Simba Kerr ni habari nyingine. Kocha huyo amezidi kuongeza dozi kwa wachezaji wake kwa kuwapa mazoezi makali mithili ya kijeshi katika programu yake inayoendelea kutimua vumbi jijini Dar es Salaam. Yanga Sports Club yafanya mambo kimataifa. Ni Yanga sasa inafanya mambo kimataifa, wakati timu hiyo ikiwa katika maandalizi ya kushiriki michuano ya kombe la Kagame mwaka huu. Benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Mholanzi Hans van der Pluijm limezingatia swala zima la afya, hivyo limeagiza wachezaji wote wafanyie vipimo ili kujua uimara wa afya zao.